Mimi ujio wa kocha mpya nimeupokea vizuri, japokuwa sijajua, nimesoma tu CV zake, lakini siwezi kumzungumzia kocha ambaye hajaifundisha bado klabu yetu. Tutamwangalia ndani ya mechi zijazo, ndio tutajua ubora wake kati ya yeye na Patrick Aussems, nani alikuwa bora zaidi, kwa sababu yeye ameingia katika kipindi kimoja kigumu. Tunakwenda kukutana na wenzetu wanaokaa hapo karibia na kituo cha mwendokasi hapo bondeni hapo. Kwa hiyo sasa tutaangalia ubora, tunaanza kuangalia katika mechi hizi ambazo tunakutana na dabi ya Kariakoo, kati ya dabi ya Kaunda na dabi ya Bunju Arena. Sasa sijui kwa kocha, kwa kuwa amefundisha vilabu vikubwa na amekwenda mpaka AFCON, anaporudi kufundisha klabu ni kocha bora, yaani ni kocha bora. Kwa hiyo mimi nasema Simba wanaangalia kwanza, kwa sababu katika kutafuta makocha Simba makocha zaidi ya 105 waliomba kuifundisha Simba. Kwa hiyo yeye kapita katika mchujo huo. Kwa hiyo sisi tunamkaribisha, tutamwangalia. Mimi unajua makocha hawa kazi yao ni moja tu, kazi kuajiriwa na kufukuzwa kazi. Kwa nchi yetu, yani ukanda huu wa Afrika, hata ungemleta leo Jose Mourinho, wachezaji wetu ni wagumu sana kuelewa vichwa vyao. Kwa hiyo mimi nasema tu tumuombe Mungu, mwalimu kaja, tuangalie uwezo wake. Maana ukiangalia hata upande wa pili walikuwa na kocha mzuri, mzee wa Vinjunga, babu yetu Mwinyi Zahera, lakini alivyoondoka wamemweka mzawa, watu wanatoboa, japokuwa wanashinda hivyo hivyo. Mungu nisaidie.
Mimi naitwa Shomari Ulembo, natokea Ubungo Msewe. Swala la Simba kumleta mwalimu mpya ni maamuzi yao. Unajua hivi vilabu vya ulisi vina matatizo sana. Kila wakati wanategemea kuona sura mpya mpya aidha kwenye benchi la ufundi au kwa wachezaji. Kwa nafikiri wamekaa na yule mwalimu hana makosa yote, lakini wenyewe wameamua kumwacha. Basi wameamua kumwacha ndio kama ilivyo. Lakini tatizo kwamba ni vilabu vya ulisi vina matatizo. Mimi kama mdau wa soka, changamoto iko pale pale. Tatizo kubwa ni vilabu vya ulisi vina matatizo. Mwalimu Aussems amefikisha Simba kwenye hatua ya robo finali. Wakati uongozi ulisema kwamba wao wakifika hatua ya makundi watakuwa wamelizika. Lakini mwalimu Aussems aliifikisha hiyo timu ikafika hatua ya robo finali. Hiyo ni hatua ambayo kubwa sana Simba hawajawahi kuifikia. Lakini leo wanaamua kumuondoa na kutafuta kocha mwingine. Simba ilimwacha mtu kama Emmanuel Okwi. Simba ilimwacha yule beki Kulbali. Eneo la Kulbali wamemsajili Haruna Shamte. Kwa kweli kama vile maharage ukachanganya na nyama tofauti yani. Kwenye eneo la ushambuliaji Simba amekubali kupewa mchezaji wa mkopo kutoka Mazembe kuja Simba. Hivi Mazembe kweli wanahitaji eneo la ushindi afu nakubali mchezaji kwa mkopo na wewe unakubali.
Na imani kubwa sana Suleiman Matola. Mwanzoni alikuwa Simba, alifundisha Simba akaondoka kwenda kufundisha sehemu zingine, na laiti kama CV yake ingekuwa kubwa zaidi ama angekuwa na leseni kubwa zaidi, ningependa zaidi kumwona Matola akiwa kama kocha mkuu, kwa sababu Matola ana uwezo mkubwa sana. Amefanya vitu ambavyo vinaonekana, amekuwa polisi, amefanya vitu vizuri, amekuwa Lipuli, amefanya vitu vizuri na uwezo wake umeonekana uwanjani. Timu inacheza vizuri, inafanya vizuri. Kwa hiyo nina imani combination ya Matola pamoja na Sven itatuletea maajabu sana Simba Sports Club. Kwanza kwa makaratasi tu Yanga kashafungwa goli 5. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwanza wameshaanza kufarakana mapema hata kabla ya mchezo wenyewe. Hii yote ni pressure na hofu ambayo wao wanayo. Na hofu inatokana na nini? Sijawahi kusikia kiongozi wa Yanga hata mmoja amesitishiwa mkataba kwa sababu hajalipwa mshahara. Maana yake nini? Maana yake wao wanajilipa na wachezaji hawalipwi. Mchezaji ndiye anayefanya kazi uwanjani. Kwa hiyo kama wachezaji tayari washaanza kuondoka, kimahesabu tu tayari kwamba washafeli. Na nina imani goli 5 ninazosema leo nitakuja kuthibitisha siku moja kwamba tumeweza kufunga goli 5 ambazo tuliwafunga kipindi kile. Sio maajabu Simba kumfunga Yanga goli 5, ni kitu cha kawaida. Hivi unafikiri kama hujalipwa mshahara unaweza kufanya performance ambayo inatakiwa ufanye? Lakini tuangalie nani ambaye hajaperform hasa kati ya kiongozi ambaye hajalipa mshahara mtu miezi miwili au mitatu na mchezaji ambaye amecheza mechi amefunga magoli mawili matatu. Nani ambaye hajafanya vizuri? Kwamba wao wameweza ni uwekezaji wa wananchi. Kwa wananchi wako wapi sasa hivi? Kwa nini wasiwazuie wachezaji ambao wanaondoka? Umemzuia Juma Balinya ambaye alikuwa ni top striker na ulijitapa kwamba nimemnyang'anya mtu uwanjani, uwanja wa Taifa, mchezaji alikuwa anaenda kwao na sasa anamtambulisha kwenu. Lakini leo yuko wapi? Wameshindwa kutekeleza matakwa yake. Wameshindwa kumpa nafasi ya kucheza. Unategemea atafanya vizuri? Hawezi kufanya vizuri. Unacheza mpira ili uweze kulipwa, kwa sababu wachezaji mpira ndo kazi yao inayowaweka mjini.
Kwa hiyo kama hachezi mpira na halipwi mshahara, anafanya nini? Ni bora aende akatafute timu ambayo inaweza kumlipa na kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa mtazamo ni kwamba wao wamefeli.
Mimi nafikiri kwa swala la Juma Malinya atajihukumu mwenyewe kwa sababu alikuwa na mwenye Zahera alimuweka kuonyesha kiwango, akalalamika kwamba mwalimu wa mpangi. Amekuja Boniface ambaye amempanga mechi nyingi sana, lakini bado inaonekana uwezo wake kucheza bado mdogo. Mimi nafikiri eneo lake la ufanyaji kazi sio sahihi.
Kwa ukweli bwana, sisi bado tunayumba yumba sana kwa wachezaji wetu. Mwaka juzi ilikuwa hivyo hivyo, tukasajili mara kumbe ndio baada ya kusajili wachezaji tumepata mchezaji mmoja tu anaitwa Bobani. Na mara tukasema wakatuzembeza hapo. Haya tukaacha mwaka huu tukaona alhamdulillah. Kaja kocha huyu atatunyanyua. Ndio kabisa akaenda kutetea watu ambao ni mizigo, ni mizigo, ni mizigo. Umeona bwana? Sasa kwa kuwa hela kidogo inasumbua kwa Yanga, sio kama Simba. Wenzetu Simba wanakurupuka tu. Lakini kihalali Simba kama angesema watulia wangekuwa kwa mbali. Sisi tunakwenda ovyo kutoka na hela. Hela tunayopata kusajili wachezaji wazuri hatupati. Za hela kwa kweli yeye ndio kwanza alikuwa ni mchochezi, tulishaanza kuumia zaidi. Bwana alivyoingia Boniface kidogo alhamdulillah. Na timu tumeshinda shida kama tumechi tuwili tutatu tumeshinda. Angalau moja tumetoa draw. Kidogo wanachama tunajisikia afadhali. Ila Zaila alikuwa anatupoteza kabisa, tulishaanza kuteketea. Mchezo wa Simba na Yanga huwa mara kwa mara hainaga ubovu. Sisi wenyewe mpaka sasa hivi tushazama tayari. Tuko Kigoma tunazunguka mpaka Sumbawanga tunarudi hapa. Swala la Simba wasitegemee kwamba anaweza kupata mteremko kwa kuwa timu yetu ni mbovu. Tutawatandika pale pale uwanjani bila hata kelele hiyo. Kwa kweli kwa Malinya wamekurupuka haraka sana. Kwa kuwa mechi ni 8, mechi kidogo sana hiyo. Ilibidi wamwache uwe dirisha la kwanza tumalize kwanza. La pili ndo labda tungemuondoa tungeona hafai, lakini kwa sasa wamekurupuka haraka.
Unajua, ngoja nikwambie, watu wanazichukuliaga hizi debi kwamba Yanga kwa sababu sasa hivi kayumba basi tutamfunga kiurahisi. Lakini wakae ujue kwamba katika dabi hizi kila mmoja akiwa na migogoro yake, inapofika dabi watu wanarudisha ule umoja kwanza, wanatengeneza dabi. Baada ya kutengeneza dabi, wakiangalia wenzao, basi unaweza ukashangaa wametoboa. Lakini kama dabi hii itawarudia wa jamaa zangu kama ile kumuondoa Mchunga, nadhani sasa hivi wiki itakuwa inawahusu. Kama wanataka kumuondoa mwenyekiti na makamu wake, basi sasa hivi kifurushi cha wiki kinaweza.
Hali iliyokuwepo katika klabu yangu kwa kweli sifurahishwi, kwa sababu kadiri tunavyokuwa tunabolonga na viongozi vile vile, unaona wachezaji wanaondoka. Kwa hiyo kwa kweli sisi huwa hatufurahishi. Tulikuwa tunataka kwamba tujue hali ya Yanga Afrika ni watu wenye kutulia, kuanzia viongozi pamoja na wanachama pamoja na wachezaji. Lakini kama kitendo kinachotokea hichi kwamba wachezaji wanaondoka kwa kukosa mishahara, kwa kukosa nini, kwa kweli inatusikitisha, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama hitilafu ndani ya katika klabu, kunakuwa maendeleo hakuna. Kwa hilo mimi naliomba kwamba viongozi walitizame hilo. Kwa upande wa watani zetu Simba, wao walichofanikiwa kwamba wamewekeza, wameingiza katika mfumo wa hisa. Sasa ni jambo kubwa sisi kwamba viongozi wa Yanga wanachotakiwa kulifanya ni kwamba wabadilishe katiba na vile waende katika mfumo wa hisa ili tuendane pamoja na watani zetu. Walivyokopo Simba na vile vile tunasema kama ni wananchi, japo wanajikataa si wananchi, lakini ni wananchi. Sasa wamewekeza pamoja na mwananchi mwenzao Simba nani Mohamed Mo. Hapana, mimi siwezi nikakubaliana kwa sababu karne tuliyokuwa tunayo hivi sasa inatakiwa kwamba vilabu vyote viendeshwe kama wenzetu mfumo wa Ulaya, ni wa kuwekeza hisa ili na timu haiwezi kaendeshwa bila fedha. Na kama kwa mtindo wa mchango huu wa sijui wanachama au mashabiki wajichangishe, mfumo huu kwa kweli hautaendesha klabu kutokana na mfumo wenyewe ni mbovu. Mfumo uliokuwa sahihi ni kwenda kwenye hisa kama vilabu vya wenzetu Ulaya wamewekeza kwa matajiri wakubwa, na hivi sasa kama unavyoona mishahara ya wachezaji huwezi kusikia hata siku moja Ulaya watu wanadaiwa mishahara na wachezaji, kwa sababu kutokana na mfumo wameenda na mfumo wa hisa. Kwa hiyo na sisi tukitaka kwamba timu yetu ili iende vizuri, iwe katika maendeleo mazuri na wananchi tufurahi, au mashabiki na wanachama wafurahi, inatakiwa sisi tuende katika mfumo wa hisa ili tuendane, twende kwa pamoja au twende na wakati. Kwa kweli wenzetu klabu ya Simba wamepiga hatua kidogo kutokana na mfumo waliokuwa nao.
Wamepiga hatua kwa sababu hata hivi sasa wanajenga uwanja ule wa Kigamboni ni kiwanja ambacho bado hakijaanza kujengwa. Kwa hiyo lile imekuwa kama ni shamba, lakini bado halijaanza.